Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukujuza habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Tunafahamu kwamba siku ya kesho tarehe 12 ya mwezi huu wa 9 2021, klabu ya Yanga Sports Club wanashuka dimbani katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kucheza mchezo wa kwanza wa kombe la klabu bingwa Afrika dhidi ya Rivers United ya nchini Nigeria. Lakini taarifa zilizopo hivi punde kutoka ndani ya Yanga Sports Club ni kwamba mashabiki hawataruhusiwa kuingia uwanjani. Kupitia ukurasa rasmi wa Instagram wa Yanga Sports Club wameweza kuweka taarifa hii ambayo nitaomba nikusomee moja kwa moja. Taarifa kwa umma. Uongozi wa klabu ya Yanga unapenda kutoa taarifa kwa wanachama, wapenzi na mashabiki wetu, kadhalika kwa familia ya wapenda michezo wa mpira wa miguu soka nchini kuwa imepokea taarifa juu ya mashabiki kutokuruhusiwa kuhudhuria mchezo wetu dhidi ya Rivers United kutoka nchini Nigeria siku ya Jumapili katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sababu ni kuwa ni Tanzania bado haijafikia viwango vya CAF juu ya protokali ya usimamizi wa ugonjwa wa Uviko 19. Ifahamike kuwa klabu ilifanya jukumu lake la kutangaza viingilio kwa sababu kuu mbili. Mosi ni kuwa uwenyeji wa michezo kama huu kimataifa unaambatana na gharama za fedha ambazo ni moja ya njia ya kuzirejesha ni kwa wanachama, wapenzi na mashabiki kuhudhuria uwanjani. Pili ni imani yetu juu ya umuhimu wa mashabiki kuwa sehemu ya mchezo, pia kupata burudani ya kuona timu yao ikicheza. Tunaipokea taarifa hii na tunapenda kuwasihi wanachama wetu na wapenzi na mashabiki kuwa watulivu na kufuatilia timu yao pendwa ikicheza katika luninga kwa kupitia washirika wetu ambao ni Azam kupitia channel ya Azam Sports HD. Tunaomba radhi kwa usumbufu wowote ambao utakuwa umejitokeza kufuatia kuchelewa kutokana na taarifa ya mashabiki kuruhusiwa ama la, suala ambalo tumekuwa tukilifuatilia. Kwetu sisi, mbali na kuheshimu uwepo wa mashabiki uwanjani, tunalazimika kama klabu kuheshimu kanuni na taratibu zinazoiendesha mashindano hayo ambayo sisi ni washiriki na wanachama. Asanteni na kila laheri kwetu kuelekea mchezo wetu wa Jumapili. Huo ndio ujumbe kutoka ndani ya klabu ya Young African. Mashabiki siku ya kesho hawatoruhusiwa kuingia uwanjani. Je, wewe kama shabiki wa timu ya Yanga, taarifa hizi unazipokea kwa namna gani? Share maoni yako kwenye comment section. Asante.